Ilaha illa huwa illa huwa. Sasa wanaona hii ndefu, mara nyingine wanafanya shortcut, huwa huwa shortcut.
Sallu ala nabi.
Wanafanya hivi, wanaamini hao wana dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, wanatumia aya alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanataji hivi, wako katika dhikri, wanafanya shortcut. Mara nyingine kusudia Allah, sio Allah mwisho ha, wanachukua hivi huwa huwa, wanasema hivi. Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hao ni ndugu zetu katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Wana sisi tunaona wamekosea, lakini hatumkufurishi mtu sisi. Na ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa ni yao ni hivi, lakini katika kauli sahihi nitakiwa mtu ataje dhikri mzima, usikatekate. Sheikh Abdul Qadir hajafanya hivi, lakini wao kwa ijtihada yao ni yao wamefanya hivi. Mtume alikuwa anataja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi kumtukana, kumkufurisha mtu hatuna tabia hiyo. Ndugu zetu, na kila mmoja anafanya ibada. Binadamu hajakamilika, anaweza kupunguza, kuzidisha, lakini huwa maana yake Allah mukhtasar, na huwa maana yake huwa.
Allahumma salli alayhi.
Wanatumia njia hii, na mimi nishasoma kitabu namjua, kitabu ya Qadriya inaitwa Al-Fuyudat Ar-Rabbaniyya. Nasema Abdul Qadir, ana Abdul Qadir taba ismi wa jadd al-Mustafa ain al-Kamali وقفت بباب الله وحدي موحدا ونوديت يا جيلاني ادخل لحضرتي.
Sallu ala nabi.
Au ni ndugu zetu, lakini hatukubali nao jinsi wana dhikri hii, lakini ni yao nzuri, ndio tumfahamishe vizuri, ni hatumkufurishi, hatumtukani, lakini ndugu zetu ni yao, Mungu ataamba.
Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal hadani Allah wa iyyah, kuna makta inaenea anakitaja kitabu kimoja mbele ya watu ambao ni sufia, amekitaja tu akirejelea kwamba amekisoma kitabu hicho ambacho ni cha Qadiria, kinazungumzia masala ya dhikr, kuwa kule kusema kwao hu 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 kwamba ni ikhtisari ya kusema Allah au huwa Allah. Kwa akataja marejeo ya kitabu kwamba amesoma kitabu kadha biduni ta'liq, bila kuweka ta'liqi ya hiki kitabu, pamoja na kusema hawaungi mkono kwenye hiyo hu hu, pia akasema lakini hatuwakufurishi wala hatuwatukani. Sasa cha kwanza kabisa tutakana Sheikh ataje wazi kwamba hii hu hu ambao wanasema ni dhikr, asiseme hatuwafiki tu, bali aseme haya ni makosa ya wazi, awabainishie kwamba ni makosa na haifai kufanya hivyo. Asiseme tu kwamba hatuwaungi mkono, yani kana kwamba ni khilafu tu, nyinyi mnaona tu inafaa, sisi tunaona haifai. La, abainishe kwamba ni makosa, kwa sababu dhikri ni kuleta maneno kamili, la ilaha illa Allah, subhanallah, hiyo ndio dhikri, sio hu hu hu. Halafu aseme kana kwamba ni khilafu kama vile khilafu za fiqh. Hadha awalan. Thaniyan, kusema kwamba hatuwakufurishi wala hatuwatukani, hadha khata. Kwa nini akimbilie kwenye kukufurisha na kutukana? Na vipi kuwabidiisha? Kwa sababu kuna hukumu nyingine hapa ya kubidiisha. Hukumu ziko tatu: at-tafsiq, at-tabdi'i, at-takfir. Sasa kwa nini asiseme lakini wenye kufanya hivyo ni ahlul bid'ah? Kwa nini akimbilie kwenye takfir? Kwa nani anaokufurisha? Kwanza hukumu inatolewa kwamba ni bid'a kwa sababu mtu kafanya kwenye mlango wa dini, kisha huangaliwa hiyo bid'a ni aina gani, ni bid'a mukaffira au mufassiqa, ni bid'a yenye kukufurisha au yenye kufisikisha bila kukufurisha. Na hata ikiwa ni bid'a mukaffira, je, kuna vizuizi vya kumkufurisha muayyan, mtu fulani bin fulani, au hamna? Na je, amesimamishwa huja au hajasimamishiwa huja? Kwa hiyo masala takana yaongelewe kiilmu, sio mujarrad wa kusema watu wakufurishi, la, takana iseme hii bid'a na mwenye kufanya hivyo ni mubtadi'.
Kisha iangalie sasa ni bid'a aina gani, na sio kila anaingia katika kufuru ni kafir. Inawezekana ni bid'a kufria, lakini anayefanya sio kafir kwa sababu ana shubha, kwa sababu ana ta'wil fasid, kwa sababu ana jahal. Akisimamishiwa hujja na almawani idha zalat na hukumu ikatolewa, yakunu kafira. Masala nabainishwa kiilmu, ama kukimbilia kusema tukufurishi, hadha khata adhim. Kosa la tatu ni kutaja kile kitabu kwamba amesoma katika kitabu kinachoitwa Al-Fuyudhu Rabbaniya ambacho ni marji kubwa katika vitabu vya Sufia Al-Qadiria. Hichi kitabu mahalu shahidi ya kutaja haya masala, hichi kitabu ni katika vitabu ambavyo vinaeneza kufuriati nyingi sana ambazo zinafanywa na wanaokisoma kitabu, bali hata baadhi ya sufia wenyewe wamepinga baadhi ya mambo yaliyoandikwa humo. Hata baadhi ya sufia wenyewe wamepinga baadhi ya mambo walionasibishwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Na hichi kitabu kinafundisha sarahatan aqida ya wahdatul wujud, kwamba kila kilichopo ni Allah. Sasa vipi utaje kitabu kama hiki? Hii kitabu ilikuwa ni tahdhir, akitaja min babi tahdhir, sio min babi almarji' thumma yaskut, sio ataje katika mlango wa kuwa ni marji' kisha anyamaze. La yajuzu hadha, kwa sababu kitabu ni khatir jiddan, kitabu cha hatari sana, na iko siku inshallah tutakuja kukifafanua vizuri na kubainisha baadhi ya milahadhat na kusoma maneno yaliyoandikwa humo ndani. Sataqshairu abdanukum, mili yenu itasisimkwa, yani nywele zitasimama ukisikia maneno yaliyoandikwa humo ndani na mambo ambayo yananasibishwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah rahmatan wasi'a, ambayo mengi ni ya uongo. Ukisikia yanayosemwa humo na wanayoyaamini, basi nywele zitasisimka na utakataa, utasema ha, hivi ni kweli? Naam, na kitabu kipo, utakuja nacho inshallah muone. Kwa hiyo idhan hadha khata'un adhim, hizi aqida za wahdatul wujud kwamba kila kilichokuwepo ni Allah, hii ni aqidatu ghulati sufia. Hata baadhi ya sufia ambao wanajiita sufia mu'tadila, sufia ambao ni wanasema mu'tadilun, ahlul i'tidal, wanapinga hizi wahdatul wujud, wanasema hii ni ghulu. Wazi ya Sheikh? Tayib.